Novemba 15, 2021, Meya wa Manispaa ya Temeke Mheshimiwa Abdallah Mtinika kwa kushirikiana na Mkurugenzi wa Manispaa Ndugu Elihuruma Mabelya walipokea ugeni kutoka nchi tano ambazo ni Sweden, Uganda, Kenya, Zambia na Tanzania. Lengo la ugeni huo likiwa ni kuzungumzia mpango wa muda mrefu juu ya masuala ya kijinsia kupitia program inayozishirikisha manispaa, programu ambayo inafadhiliwa na shirika lisilo la faida la Swedish International Center for Local Democracy ICLD.
Leo manispaa yetu ya Temeke imepokea wageni kutoka katika nchi tano, nchi ya Sweden, nchi ya Kenya, Uganda, Zambia pamoja na Tanzania. Kwa pamoja tuko katika mpango ambao umeanza muda mrefu wa usawa wa kijinsia, na katika hili manispaa ya Temeke imekuwa ya mfano kwa sababu yapo mambo ambayo tumefanikiwa, lakini pia tunaendelea kujifunza kutoka kwa wenzetu na umoja huu au kundi hili ambalo linafadhiliwa na ICLD na chini ya ubalozi wa Sweden na ni mpango ambao unahusisha nchi mbalimbali. Kwa hiyo kama halmashauri pia hatuko nyuma kwenye kuhakikisha tunakwenda sambamba na malengo ya kidunia ya 2030 ili tuende sambamba na wenzetu, na ndio maana leo zimekuja nchi hizo na wamekuja kujifunza Temeke na tumekuwa nao na wengi wamepongeza kwa hatua ambazo tumepiga katika eneo hilo, na nashukuru, na sisi tutaendelea kufanya vizuri, na muda ujao pia tunategemea kwenda kwenye maeneo ya wenzetu na kujifunza zaidi, lakini wao wameanza pia kuja hapa. Kwa hiyo ni mpango mzuri ambao unaoleta usawa wa kijinsia na mambo mbalimbali ya kijamii katika uelewa. Wito wangu kwa jamii kwamba tutambue kwamba dunia ni kijiji na dunia inayo malengo, na yapo malengo 17 ya dunia ambayo yanatakiwa yafuatwe ili tuwe na dunia ni endelevu. Na katika mojawapo ya malengo hayo, lengo namba 5 ni lengo linalozungumzia usawa wa kijinsia, mambo ya jenda. Kwa hiyo nasi pia kama sehemu ya dunia, kama halmashauri hatuko nyuma, tunaenda sambamba. Ndio maana leo tumepokea wageni. Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba tuendelee kutimiza na kusimamia haki za watoto, haki za akina mama na haki zote nyingine, ili mradi tutengeneze usawa mzuri na mambo yawe mazuri.
Akizungumza katika kikao cha pamoja kati ya wageni hao, wakuu wa idara mbalimbali pamoja na vijana wa kike ambao wamewezeshwa kiuchumi kupitia mikopo inayotolewa na manispaa pamoja na ruzuku zinazotolewa na serikali kupitia mpango wa kunusuru kaya maskini TASAF, Katibu Mkuu wa ICLD Ndugu Johan Lilja amesema kwamba wanawake wana uwezo mkubwa, jambo la msingi linalotakiwa ni ushirikishwaji.
One of the things that I discovered is
Kitu kimoja ambacho nimegundua ni kwamba unapompa mwanamke jukumu, vitendo vinatokea. Mmeona leo, timu yangu, Anne na Ana Maria, sijahusika kufanya chochote, lakini mmejionea wenyewe. Tuwaruhusu wale wasichana ambao ni imara kupata nafasi. Kitu cha pili ninachotaka kusema ni kuwatia moyo ninyi nyote. Unajua, linapokuja suala la maendeleo, wanaume wakati mwingine wanaonekana kuogopa, wanataka kujikita kwenye vile vitu walivyo navyo. Lakini nawaambia kwa uzoefu nilionao wa miaka 30, najua, nina uthibitisho, nina ushahidi kwamba ukiruhusu hicho kidogo, huku ukiwahusisha wanawake kinakuwa kikubwa. Na kuwa na asilimia 50 ya kitu ambacho ni kikubwa ni mantiki zaidi kuliko kuwa na asilimia 100 ya kitu kidogo. Hivyo kwa kuwashirikisha wanawake, tunafanya kwa jamii, kwa manispaa, kwa nchi na kwa dunia. Unataka kuwa chanzo cha mabadiliko? Unayo fursa. Kama hukufanya kabla, anza leo.
you have the opportunity, if you have not started earlier, you start today.
ICLD ni shirika lisilo la faida linalofadhiliwa na shirika la kimataifa la maendeleo la Sweden SIDA. Dhima ya shirika hilo ni kusaidia jamii katika masuala ya demokrasia, mabadiliko na ugatuzi wa madaraka katika ngazi ya mamlaka za serikali za mitaa kwa kuwawezesha watendaji wa mamlaka hizo kufanya tafiti katika maeneo ya usawa wa kijinsia, ushirikishwaji, uwazi na uwajibikaji kwa lengo la kuleta maendeleo katika mamlaka hizo.